Sisi huku tusipopendana tukaleta hitilafu za kiuongozi, Mheshimiwa Rais Samia anatutengua. Ninyi wazee wangu msipopendana hakuna wa kuwatengua. Kwa hiyo kumbe, kwa busara zenu vipo vitu ninyi kama nyinyi vya kuvifanya ili viwe taswira nzuri kwetu kuviiga na kwenda navyo mbele kwa mustakabali mpana wa mkoa wetu. Kwa na mimi hoja yangu nayotaka kuwaombeni ninyi wazee wangu, ongezeni bidii kupendana ninyi kwa ninyi. Mkipendana ninyi kwa ninyi, mnatusaidia sisi ili na sisi tuweze pia kujua kwamba watu tunaokwenda kuchukua ushauri kutoka kwao watalitamka neno kupendana kutoka moyoni na sio neno kupendana kutoka mdomoni. Kwa mkishapendana nyie, sisi tumemaliza kazi. Sisi tunachokifanya ni kama baba na mama ndani ya nyumba, wakipendana ni rahisi kuwa pamoja kuwashauri watoto wao. Wakitengana ni rahisi watoto kuharibikiwa kwa sababu hawajui walishike la nani. Mheshimiwa Rais Samia tangu ameingia madarakani ameshayajua mambo mengi katika nchi yake, mazuri na mabaya. Amejua watu wazuri na watu wabaya. Amejua watu wanafiki na watu wazuri. Sote ametujua. Sasa ombi langu katika hili, naomba wazee wangu wote wa Dar es Salaam tuwe kielelezo kizuri cha kuhakikisha tuko pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na yasema haya wazee wangu kwa sababu chaguzi zinapoendelea kuja, hela huwa inabadilisha tabia za mwanadamu. Na sisi Wakristo, na hasa mimi Mkristo Mkatoliki, kwenye Biblia anachorwa mtu anaitwa Yuda, ambaye yeye pamoja na kuwa ni kijana mzuri sana wa Yesu, lakini bado alimsaliti Yesu na akapokea fedha. Lakini mwisho fedha ile hakuitumia. Kilichochorwa wakati huo wa Yuda ndicho kitu kinachoendelea mpaka sasa, kwamba usishangae kuwa mtu mpo pamoja hapa, utakapomuonyesha shilingi anakuwa sio yeye tena, na yupo tayari hata kuonyesha njia unapolala na unapoamkia, ili mradi tu uweze kupotezewa maisha kwa sababu ya hela. Sasa kwa nini nasema haya? Tunapokaribia chaguzi, watu wengi hupenda kuwalaumu vijana kwamba vijana ndio hawako stable, lakini uchaguzi wa mwaka 2015 ulithibitisha kwamba makundi yote hayako stable. Kwa mimi niwaombe sana wazee wangu, tunapoelekea kwenye chaguzi, sisemi uwe CCM wala sisemi uwe chama gani, nachokisema banana alipo Rais Samia hapo hapo. Ukibanana naye pale, ninyi kwa hekima zenu, kwa busara zenu, kwa umri wenu, sidhani kama sasa mnategemea siasa za mikiki mikiki. Kwa umri wenu, nadhani sasa mnategemea siasa iliyotulia, yenye amani, yenye mshikamano na ambayo imefocus katika kupeleka maendeleo kwa Watanzania. Jambo la tatu, wazee wangu, muwe kielelezo cha dua na sala. Dua na sala ni jambo jema sana. Kwenye uongozi huku kuna mambo mengi sana, lakini sio tu kuwaombea nani, ni kumwombea pia kiongozi wa juu, ili pia asife moyo katika mengi ambayo yanafanyika katika taifa letu. Wapo watu ambao hata majumbani, mama unaweza ukaolewa na baba mzuri sana, lakini kwa kuwa tu watu wanaona kama vile wewe utafaidika, Anakuja anasema, unaijua ile familia ni wachawi walioshindikana, na ndio maana hata mimba ubebi. Na wewe ukitafakari unasema kweli sijashika mimba na huu mwaka wa pili, ni kweli ni yule mume wangu hata afai kabisa. Then unaondoka. Katika kuondoka ukiwaza unaona kumbe hapa nimefitinishwa. Kwa katika taifa mambo ni hayo hayo. Jambo la nne, sisi viongozi na wakuu wa wilaya hawa tumepanga kwamba ninyi wazee mna malalamiko yenu, lakini ninyi ni daraja tu la wazee wengine. Malalamiko yako mengi sana, si matibabu, si vitu gani, vingi sana. Tukasema ni muhimu tuyasikilize, lakini zaidi pia tuweke vikao vya mara kwa mara vya kuyasikiliza, na tuweke pia utaratibu mzuri wa kuyatatua. Ninyi wazee wetu mnatoka huko majumbani. Leo vijana wetu ambao ni wajukuu zenu wanalalamika kwamba wamesoma lakini hawana ajira. Alafu na nyinyi babu zao na bibi zao, na nyinyi mnasema ni kweli kabisa kwamba serikali yetu hii haiwaajiri wajukuu zetu. Sasa katika hili naomba niliweke sawa. Mwaka 2010, mwaka 2005 kuja mpaka 2010 kulitokea na mpango mkubwa sana wa kutengeneza ama kujenga shule za kata. Nakumbuka? Wazee mnakumbuka vizuri. Wakati ule mzee Dr. Jakaya akaamua hadi walimu waende kupata elimu kwa crash program. Yaani unakwenda kwa miezi michache, unarudi unakuwa mwalimu, baada hapo utakwenda kwenye mafunzo ya muda mrefu kuwa mwalimu. Watu wakaibuka kundi kubwa, ni elimu gani inaandaliwa? Elimu feki. Wakasema hayo mashule yanayojengwa yatabadilika hayo mashule kuwa sehemu za majosho na kunyweshea ng'ombe. Uongo kweli? Sasa ukweli ni kwamba hali ile haikuwa hivyo, si ndio jamani? Lakini hapa nyuma hapa watu ada walikuwa wanalipa sana, si ndio jamani? Serikali sasa ikasema shule ya msingi mpaka chuo kikuu au mpaka form 6, kwanza mpaka form 4 hakutakuwa na ada, ila kutakuwa na vitu vingine vinavyosapoti maisha ya mwanafunzi. Kwa mfano uniform, chakula, hayo ni mambo ya mzazi mwenyewe, ila ada achana nayo. Watoto wakaanza kujaa, umenielewa jamani? Wakaanza kufanyaje? Kujaa. Rais Samia alipoingia madarakani akasema form 5 na form 6 kwa kuwa mlikuwa mnalipa ada na yenyewe hebu tufanyaje? Tuitoe. Ada nayo ikatolewa. Sasa hivi form 5 wanajaa. Swala kujiuliza, baada ya form 6 kujaa, chuo kikuu kitajaa ama kitajaa? Sasa baada ya chuo kikuu nako kuonekana kwamba watajaa, akafanya mambo makubwa matatu. La kwanza, kupanua wigo wa miundombinu ya majengo ya vyuo vikuu. La pili, kuongeza ajira ya wahadhiri wa vyuo vikuu. Cha tatu, kuongeza wigo wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Sasa baada ya kuongeza wigo wa mikopo, wanafunzi nao wakajaa wapi? Vyuo vikuu. Sasa ngoma tumeshamaliza. Sasa tumeshamaliza, kijana anakaa na mama yake, anakaa na baba yake, anasema serikali hii ni ajabu sana kwa sababu hainiajiri. Sasa swali linakuja, tulikosea kukulipia ada? Tulikosea kukufanya kuwa mnufaika wa bodi ya mikopo? Si mnanielewa ndugu zangu? Wewe mzazi, jukumu lako ni kumsomesha mtoto. Jukumu lako wewe mzazi si kumtafutia ajira mtoto. Si kama mnanielewa mpaka hapo? Ajira tunataka kwanza kijana athibitishe kwamba kweli alikuwa shule, tuone anafanyaje.
Lakini leo tumejiingiza kwenye mkumbo, mzazi na mtoto wote wanalalamika kwa pamoja. Ulishawahi kuona mtu anasema ninunulie simu, unamnunulia, si ndio? Si unamnunulia, anasema mama naomba ninunulie simu, unamnunulia, si ndio? Ukimnunulia anakaa baada ya wiki moja, mama hamna vocha, si ndio? Unampa. Baadaye unamkuta amechoma nyumba tu kwa sababu alikuwa anapika vikaungulia wakati anaongea na nini? Yaani simu yako ndio iliyokuja kuchoma nini? Nyumba yako. Anasema nunulie gari. Haya. Baadaye anasema mama mwenyewe mtu wa hovyo, hata mafuta hanipi. Yaani gari linakuwa matusi. Kwa elimu bure inabadilika kuwa matusi. Sasa wale vijana wanapokosa hizo ajira wafanye nini? Anasema mimi siwezi kuipigia kura CCM. Mmenielewa mpaka hapo? Siwezi kupigia kura nini? CCM. Ndipo anaibuka mtu mwingine wa upande mwingine anasema mimi mtaji wangu ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Je, wako haki ama hawajui walitendalo? Kwa sababu ukishasoma umepewa silaha, na silaha yako itakuongoza ndani na nje ya taifa letu. Wanapowatafuta watu wa kuajiriwa watakuajiri, lakini kwa sababu wimbi kubwa la wanafunzi limekuwa ni kubwa, basi katika hali ya kawaida mtanyang'anyana kichache. Rais katika hili kafanyaje? Akasema kwa sababu mimi serikali siwezi kuwa mwajiri peke yangu, hebu nifungue milango ya taifa letu, waingie wawekezaji wa kila aina watakao pia nisaidia kutatua jambo la ajira kwa vijana wetu. Namba 6. Sasa hivi pamoja na masuala mengine yote, Mheshimiwa Rais wetu anazungumzia masuala ya wanasema zile R4 ambazo nini zile R4 zile? Kuna reconciliation, kuna nini tena? Resilience, alafu reform, alafu reconciliation. Sasa wazee wangu, mara ya kwanza nilianza na kitu kinachoitwa kupendana. Nitaka nije nizungumzie hoja yangu ya 6 inayohusu R4 alizoziasisi Mheshimiwa Rais Samia. Kwa maana kwamba huko tuliko, wewe ukiwa ni mwana CCM usimkimbie mwana Chadema. Wewe ukiwa ni mwana Chadema usimkimbie mwana CUF. Wewe ukiwa mwana CUF usimkimbie mwana TLP. Bali anahamasisha kukaa kwa pamoja ili matendo yetu yasije yakapelekea kwenye machafuko ya miji yetu. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna vijana, wazee, mchanganyiko, wanaweza wakaja wakiwa na muhemuhe kwa masuala ya kisiasa. Ninyi wazee mkawe kama transformer ya kutuliza hiyo mihemko ili nchi yetu iendelee kuwa na amani kama ilivyo sasa. Nafikiri mwenye kuambiwa au mwenye kutazama haambiwi tazama, si ndio jamani? Mkiangalia vizuri jiji letu la Dar es Salaam, hamuoni kama kuna kipindi linapita kwenye utulivu hivi? Si mnaona kuna utulivu mzuri sana eh? Kuna amani nzuri sana, haijitengenezi. Kuna vitu vizuri ambavyo hufanyika hata bila kwenda kwenye redio na kusema tumekamata wahawa kina fulani. Lakini zaidi pia ikitokea uchaguzi, duka limefungwa, bomu limepigwa, kila kitu, hali itakuwa njema kweli? Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tukawe wasuluhishi wazuri. Wakati fulani hata huko majumbani ndoa na mitikisiko inatokea kwa sababu ninyi wazee pengine mko mbali hivi, mnasema mavijana siku hizi yatajiendesha yenyewe, kumbe sio kweli. Tunahitaji msaada mkubwa sana.
Leo mkiangalia nyinyi wazee wetu mlivyoishi na sisi tunavyoishi ni mbingu na ardhi. Leo kuivunja ndoa ni dakika 6. Lakini nyinyi wenzetu angalau hukuvunja ndoa, ulikwenda kuongeza mke. Mlikuwa wajanja sana. Ndoa uvunje, basi haina shida. Kesho unasikia kingoma kinalia huko ding ding ding, mzee ameshapiga kanzu. Ile ilikuwa ndio yale unasuluhisha katika njia imara. You steal my wife but I add one. Naongeza mmoja. Sasa hiyo ilikuwa ni njia nzuri, lakini sisi leo unamwacha kwanza, unakuwa unatanga tena huko, unarudi tena unasema nimekuja tusuluhishane. Yaani baada ya mwaka tena sasa bora ingeendelea kwa tu mkeo, si ndio maana? Kwa hiyo tunaombeni sana huku majumbani. Ndio maana nimeona nchi inataka kurudisha zile nyumba kumi. Inataka kurudisha ule mfumo. Ule mfumo wa nyumba kumi ni imara sana. Haya mambo makubwa sita nimeona pengine leo wazee wangu tukae nayo kidogo. Lakini mimi na mkuu wangu wa wilaya na pengine mkuu wa wilaya ya Temeke kwamba tumepiga hodi kwenu wazee wetu, na kwamba tutakapoandaa huu mkutano mwingine nitaomba pia na nyinyi kama wazee pia, maana itakuwa ni live kwenye vyombo vya habari. Tutarusha live karibu kwa masaa 4. Na ninyi manake mtafanya uwasilishaji wa vitu ambavyo mnafikiri ni vya muhimu sana katika kuijenga na kuimarisha Dar es Salaam yetu. Miezi michache iliyopita Mheshimiwa Rais alipokea wageni hapa, mliona. Walikuja marais wengi sana, marais zaidi ya 20. Si hali ya kawaida. Leo tunapozungumza, kesho wazee wa Yanga wa nani wa Simba hao wana mpira hao. Lakini amekuja rais wa FIFA hapa, rais wa FIFA. Nadhani mnaweza mkaona rais wa FIFA sio mtoto dogo, sio kitu cha mchezo. Amekuja hapa rais mwenyewe wa FIFA, sio mchezo. Lakini vile vile tena kuna mkutano mwingine hapa unafanyika muda sio mrefu wa shirikisho la michezo la majeshi ya duniani kote, majeshi, itafanyikia Tanzania. Manake haya ndugu zangu hayajileti. Amani. Amezungumza vizuri sana, amani. Watu wanakuja ni amani. Marais wa nchi zingine walipofika hapa juzi kutoka kwenye nchi zao, walianza kushangaa tu Tanzania. Hata flyover kule kwao kwingine hazipo. Wanashangaa hapa. Walienda Ocean Road kuangalia vifaa vilivyowekwa pale, wakawa wanashangaa tu. Kwenye hospitali yetu. Wanashangaa. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba Dar es Salaam hii tusiruhusu mtu airushie jiwe. Tugombane katika siasa zetu. Juzi jana mmeona na Mheshimiwa Rais Samia amekwenda kumpa zawadi ya joo la ibada kardinali wa kanisa Katoliki kule Tabora. Rais Samia ni Muislamu, anatoa zawadi ya joo la ibada kwa mchungaji mkuu wa Katoliki. Huo ni upendo, sio upendo? Ndio hayo tunayopaswa kujifunza.
Umetugusa sana. Nasema hasa lile tukio ambalo utalifanya ulilotuahidi. Kwanza utatutengenezea zaidi ya saa 4 au masaa 4 tukae na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo jambo lita. Lakini kubwa zaidi ulilosema kwamba utaandaa utaratibu wa matibabu kutwa mzima kwetu sisi wazee. Mungu akubariki sana. Waswahili wa pwani wanasema mjusi kafiri muweni, lakini haki yake mpeni.
Ndio.
Sisi tunakufagilia sana. Tuna bahati ya kuletewa wewe, lakini kikubwa ambacho mimi nimekigundua, wewe si mnafiki
sana.
Wewe ni mkweli, hupendi kuyumbishwa. Kwa sababu Dar es Salaam hii, sisi wakazi wa Dar es Salaam unatujua, tuko wanafiki, tuko wakija kwako teke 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 teke, akiondoka sasa unaniachaje? Ndio tatizo letu hilo. Lakini wewe umesimama imara. Lakini kubwa lingine nataka nikuhakikishie, Mimi napenda ushirikiano wenu na Chama cha Mapinduzi. Wewe kweli ni kada. Kwa hiyo nizidi kusema kwamba tukushukuru sana, ila nina wazo moja. Zamani wazee akina Captain Gora wengine mnafahamu, kulikuwa na maeneo maalum ya wazee na ndio chanzo kikaitwa community center. Kulikuwa na maduka ya wazee. Sasa kuna wazo ambalo wengine tunaliona ni vizuri kila wilaya ikaandaa kaeneo maalum ka wazee, baada ya shughuli zao wakakaa wakabadilishana mawazo. Na hili mkuu wa mkoa litatuondolea lile ulilosema mwanzo, nyinyi wazee mpendane. Sasa tukipata maeneo ya kukaa tutapeana mawazo mazuri na tunaweza tukajifungulia vimiradi midogo midogo, kwani mkuu wa mkoa ukisema siku moja ngoja nikatembelee eneo la wazee wa Temeke pale, utashindwa kuacha hata 10,000. Nakushukuru sana, asante sana.
Pia umetutaka kwamba sisi tuwe ni vigezo vyema. Mimi nikawa nashangaa umetoa wapi jambo hili? Lakini uliposimama ukasema kwamba pia madrasa umekwenda, nikasema ala, huyu mtaalamu. Tunaambiwa kwamba sisi Mtume Muhammad ndio kigezo chema, na kupitia kwake na sisi tuwe vigezo vyema. Sasa utu uzima pia ni kigezo chema. Kwa hiyo sisi tumepokea na tutakuwa vigezo vyema kwa wale wanaotufuata. Lakini mkuu wa mkoa, katika hayo hakukosekani na matatizo. Wazee sisi tunakabiliwa na mambo mengi na tumeyasema mara kwa mara. Hili lingine limefanyiwa kazi kubwa la afya. Juzi pale Ilala tumetoa bima za afya kwa wazee 360 kupitia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa nafasi hii nampongeza sana mganga mkuu, yule mama mgeni amekuja, ambaye bosi wake yuko pale, amefanya kazi kubwa sana. Wazee 360 kwa maana kata 36 za Ilala, kila wazee 10 wamepata hizo bima za matibabu. Tatizo, bima wanazo, wakifika kwenye madirisha yale tuna matatizo ya huduma zinazokuwa zinaendana na uzee. Dirisha limeandikwa msaidie mzee, lakini utasema na dirisha pale dirishani hakuna wa kumsaidia mzee. Kwa hiyo naomba kupitia kwako na Dr. Mfaume anasikia hili, warekebishe haya mambo ili wazee wakifika katika hospitali waweze kusaidiwa na waweze kupata tiba na dawa sahihi.